Sasa hivi wewe unamfunga Yanga tarehe 29 Muungano. Unamtania siku mbili, 30, 31. Tarehe 3 nakutana naye tena.
Hiyo furaha yake kwanza. Aya. Hey.
Lakini sasa unakuwa una muda mrefu wa kumtania.
Ah, hiyo furaha yake. Ah we.
Sasa unafunga tarehe 29, alafu tarehe 3 uko naye tena.
Tumpasue Yanga labda hiyo tarehe 29. Yaani hayo masaa mawili tuko tu mengi. Hiyo alosto tuliokuwa nayo. Wewe Jadu, wewe mbona unaongea kwa udogo sana? Hebu ongea kwa ukubwa.
Muda wake sio mrefu.
Oya, kwa alosto tuliokuwa nayo tumpasue Yanga, watupe masaa Yanatosha.
mawili.
Hiyo mineno, Hiyo mineno ambayo Jadu tutakuja kulopoka.
Nikajua machache.
Jamani, watusamee wasije kutupiga bangili kwa sababu tunaweza tukavuka mipaka. Yaani wewe unasema hizo siku mbona nyingi, watupe masaa mawili tu. Yaani kwa mfano mechi zimechezwa saa 1, imeisha saa 3, watupe saa 3 mpaka saa 5. Baada ya hapo waseme hamna kuongelea matokeo ya jana.
Hayo mawili yatawauma.
Yaani siku isigeuke. Mwisho saa 5 au mwisho saa 6. Ikifika saa 6 dakika 1 hakuna kuiongelea dabi. Baba, hayo masaa matatu Yaani hizo nondo zake.
yatawauma.
Yanga atajuta kwa nini aliruhusu kufungwa na sisi. Hiyo alosto ambayo Jadu tunayo. Ona famasi ala ni.
Mimi nasema muda mfupi kweli wa masimango.
Muda mfupi.
Tarehe 29 unampasua mtu afu tarehe 3 uko naye kwenye ligi.
Wewe Jadu, sio kweli.
Unamtania siku ngapi? 3 tu hapa, sijui 4.
Siku 3 nyingi. Yaani sisi Yanga tukimpasua mechi saa 1 imeisha saa 3. Si ndio? Wasimamizi wa soka waseme hivi, jamani, sheria ya mashindano utani kuanzia saa 3 mpaka saa 6, ikigeuka siku nyingine hakuna utani. Yanga atajuta.
Hayo matatu.
Yaani hayo matatu atajuta. Sio Tanzania, duniani atajuta.
Kweli ya Rosto.
Wewe unafahamu masiala nini?